Mr. Speaker, niko na mambo moja leo. Na hii mambo leo jana niliota usiku. Mambo ya siasa yangu leo si siasa ambayo unafikiria. Leo nataka niongee mambo ya Jacaranda. Na wanasiasa wote ambao wako one term ama two term wamejua wale shujaa ambao wanaweza na kufanya nini? Kutafuta vyeo. Vita ya siasa wata kutafuta waoga. Niliona ile rally ambayo ilikuwa Homa Bay. Umejua ukienda rally na ukiamua kusupport one term ama two term, my friend, enda paka mwisho. Wacha kufika mbele unatoroka mbio unaingia kwa msituni. Mimi nilikuwa nafuata. Mimi nataka niseme wale marafiki zangu ambao walienda pale watu one term. Yesu Lwana, mimi naomba kama umeingia siasa, wacha mambo ya pasta. Ingia siasa, wacha mambo ya upasta. Wewe ulikuwa mtu wa lejo, wachana mambo ya lejo, ingia pasta, ingia mambo ya siasa, wacha kuwepa mambo ya siasa. Niliona mtu ambaye peke yake mmoja ambaye aling'ang'ana pale Homa Bay. Mtu ambaye aling'ang'ana mmoja ni peke yake ni Kidero Jasuba. Yeye ndiye alitoka Nairobi.
Order, order, songa songa. Songa songa utapata bani.
Kidero Jasuba peke yake ndiye alitoka hapa.
Songa songa, order.
Alitoka hapa Jacaranda. Yeye ni memba yangu hapa Jacaranda, akaenda pale Homa Bay na akang'ang'ana na Babu Owino na Orengo mpaka dakika ya mwisho. Lakini wale wote walitoka hapa, wao ni Sangwenya.
Kama kina nani?
Mmoja yao Yesu Lwana, ya pili Oriati Bim, ya tatu nani? Songa Songa za rafiki yangu. Hao ni wanasiasa, hao ni wale ambao ni wanasiasa waoga. So mimi nataka niambie wanasiasa ambao wanasapotiwa na sisi. Tafuta mule mtu akina nguvu, hata kiumana anaweza kubeba kwa kichwa akupeleke mahali. Lakini mambo ya kutafuta Sangwenya utabaki peke yako. Unajua juzi ulikuwa peke yako. Mtu ambaye alikuwa Jacaranda mtu mmoja tu ndio Kidero Jasuba. Mtu mmoja kwa one term. Peke yake mtu mmoja. So huyu ndio shujaa ambaye tunataka Jacaranda. Ya mwisho Mr. Speaker, nataka niongee mambo ya polisi. Na hii mambo ya polisi my friend, mimi sijaona IG ambayo ni mzuri Kenya hii kama hii IG ya saa hii Kanja. Huyu ndio kiongozi ambaye anajua kazi yake. Huyu ndio anajua sheria ya polisi. Na yeye ndiye amekataa wale polisi wasiue wa Kenya. Tuache kuweka polisi kwa mambo ya siasa. Sasa swali gani?
Asante. Mr. Speaker, asante sana. Oh, nimekuja Mr.
Order, order.
Speaker, huyu ndugu yangu amewahi simama MCA akaanguka.
Sasa hii imetoka wapi?
Sasa nataka kumuuliza swali.
Sasa hii imetoka wapi?
Leo anasifu Kanja na huyu jamaa alikuja kwa mida akasema Kanja tolewe kwa sababu Ojwang alikufa kwa sel na huyu mtoto mwenye aliuawa Mathare. Sasa mimi namuuliza ndugu yangu, kichwa imeruka ama ni nini?
Mr. Speaker, nataka nijibu ndugu yangu Yesu Lwana. Wakati nilikuwa naongea mambo ya ule jamaa alikufa. Wakati huyu jamaa alikufa, haikukuwa mambo ya IG. Ilikuwa mtu individual. Na wale polisi ambayo walitenda hiyo mambo, sasa wako wapi? So walishikwa. Wameshikwa, sasa wako kotini, wako kwa cell hapa Industrial area. So wacha kuweka Kanja mali yako. Lazima protect. Sisi mimi kama engineer nita protect polisi wa Kenya. Au pia ni wa Kenya kama wewe. Hata kama wewe ni polisi, utakubali ngoja. Utakubali wewe utakubali pia uliwe. Ndio maana nasema hivi my friend. Lazima polisi wa Kenya tupe heshima yao. Au wa polisi, bila hao polisi my friend, hata tungekuwa hapa. Au polisi hata wengine wako hapa. Wanatu protect, ndio maana natembea kama niko comfortable. So lazima tuheshimu polisi wetu na Kanja ndio the best IG ambayo tujawahi pata Kenya kama Kanja. Huyu ndio kiongozi ambaye tunataka Kenya hii. My friend, lazima tuheshimu polisi wetu. Yesu lana. Hiki kwa polisi yao ungewa pale Homa Bay. Thank you very much.
Mr.